Kwa hivyo kwa maelekezo ya kanuni, ataanza kwanza, tutaanza na nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya mkoa. Kwa hivyo labda sasa tungeweza kuwapata wagombea ambao wanagombea nafasi hizo, hiyo ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa, waweze kuja mbele.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zanguni, mimi naitwa Jamal Abdalla Tamimu, nipo hapa mbele yenu kuomba nafasi ya mwenyekiti wa mkoa. Ndugu zangu, nimekuja mbele yenu kuomba kura za kuwa mwenyekiti wa mkoa wetu wa Kigoma. Asanteni sana.
Sasa hivi wajumbe tulionao ni 836, na katika mchanganuo ambao kila wilaya
Ongezea mmoja vijijini. Ameongezeka mmoja.
kwa ni ngapi? 837.
Eh.
Haya, tuko 837. Mweke basi mchanganuo kiwilaya, tutawasomea baadaye mchanganuo kiwilaya. Kwa hivyo 837. Sasa ndugu zangu wajumbe, kanuni inaelekeza kwamba ikitokea kwamba mwenyekiti hagombei, basi ataendelea kuwa mwenyekiti na kuongoza mkutano huu. Kwa hivyo kutokana na kanuni, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuomba uendelee kuongoza ujumbe huu. Sawa jamani? Kuna ambaye anapinga? Mmekubali kama inavyoelekezwa kwenye kanuni? Asanteni sana. Naomba nijitambulishe. Mnanifahamu? Kwa jina naitwa Balozi Batilda Salha Buriani, mkuu wa mkoa wa Tabora, mkoa ambao 30% ya maji yanaingia Malagarasi kuja Kigoma yanatoka Tabora. Lakini Tabora tunaunganisha na Kigoma kwa barabara yetu ya Kazilambwa Chagu ambaye tunakaribia kukamilisha upande wa Tabora. Tumebakiza upande wa Kigoma ambapo tutategemea ukamilishaji ukamilike. Naomba kwa heshima na taadhima niwataje wagombea wetu watatu wa nafasi ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Kigoma kama ifuatavyo. Haya, Bwana Masud Muhammad Mtabiri amepata kura 8. Bwana Joseph Paulo Masabo amepata kura 106. Bwana Jamal Abdallah Tamimu amepata kura 694.
Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wetu wa mkutano wetu ndugu Amando Nzamba amkaribishe mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa ndugu Jamali atoe shukurani, mwisho atufungie mkutano wetu. Ndugu mwenyekiti, karibu.
CCM oye! Mkutano mkuu wa mkoa oye! Ndugu mwenyekiti, ndugu mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, kwanza niwapongeze wewe binafsi, mwenyeji wa mkoa, wajumbe wote waliochaguliwa leo halmashauri kuu ya mkoa.
Kutoka katika ujasiriamali. Mimi mzazi wangu alikuwa ni mtu fukara. Nilianza biashara mwaka 74. Ninawaombeni, tatizo lolote linapotokea kwa muda mfupi wowote huu, tafadhali waoneni watu wanaohusika. Watu wanaohusika ni makatibu kata wa kwenu, watatoa taarifa. Taarifa za kwenu ziende, kama mtakuwa mmekwama sehemu, ziende kwa katibu wa wilaya, mwenyekiti wa wilaya. Mkikwama pale kule kule chini, wako waheshimiwa ma-DC. Ma-DC wetu wote ni imara.